Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zari the Boss Lady. Tuko hapa na mwanadada Zari the Boss Lady ambapo ameandika hapa ujumbe, by the way, ujumbe wake mrefu kweli kweli. Baada ya kuwa amekuja hapa Tanzania na kuongeza mkataba na Soft Care Diapers, ambako amekuja na kusema nimefanikiwa kuongeza mkataba mwingine kwa miaka mitatu. Ameandika kwa mwaka mitatu, kwa miaka mitatu na kampuni ya Docare yenye brand tofauti tofauti, ikiwemo diapers, pads, sabuni na kuendelea. Hasa kwamba hii yote inatokana na kufanya kazi vizuri kwa kushirikiana pamoja kipindi chote, na kama mnavyonijua The Boss Lady, nikipewa brandi sijawahi iangusha. I always make it bigger and better. Asanteni wote mliokuwepo kwenye tukio hili. Sasa kwamba you guys are the best. Naona bwana, so akawatagi pale Soft Care Tanzania, Kids Tanzania, JM International Collection. So baada kuwa amesema hivyo, Shakibu akaja akasema kwamba with Allah all things are possible. Kwamba bwana, ukiwa na Mwenyezi Mungu basi kila kitu kinawezekana. Zari Boss Lady akaja akasema, akamjibu Shakibu kwa kumwambia amen. Akaja akasema I love you Zari Boss Lady, kwa sababu kwamba I love you too. Akaja akasema Zari please please please, can I see you? Au anasema kwamba au nikutumie SMS DM please, na shida na wewe sana. Yakaja akasema kwamba Mama T, siku nyingine amen unaandika kwa spelling kubwa na sio amen. Ni ushauri tu bosi. Okay, so huyu hapa manake amemshauri kuwa Mama T, siku nyingine amen uandike kwa spelling kubwa na sio yeye ameandika amen ile ya a ndogo. Yakaja akasema kwamba inshallah. Yakaja akasema kwamba we love you both, Mama T and Shakib. Yakaja akasema pia kwamba Mama T, rudi WhatsApp sasa, lile jambo letu. Zari Boss Lady akaja akacheka tu akamwambia sawa. By the way huyo ni Kaifo Star, anaitwa ni Kifesi. Nilikuwa nadhania maana ameiandika hapa Kifesi TZ alafu ameongeza nikasema huyo ni Kaifo. So ndio hivyo, ni Kifesi. So anamwambia rudi Mama T, rudi Mama T, rudi Mama T, WhatsApp kuna lile jambo letu. By the way huyu Kifesi ni alikuwa anafanya kazi na Diamond Platnumz zamani sana. Yakaja akasema huyu Kifesi alimpenda sana Mama Tifa. Anasema mbona msifanye kazi pamoja? Yakaja akasema pia kwamba Kifesi mtu pekee ambaye alimpenda sana na kumuelewa sana Mama Tifa enzi zile. Anasema much respect Zari Boss Lady. Kifesi akaja akasema kwamba wacha ku spread wrong information I say. Wacha ku spread wrong information I say. Kifesi hapa amemjibu nani hapa? Naona comment hiyo ameifuta. Yakaja akasema bora tu mwambie mama kwamba bora tu umwambie maana anajifanya kukujua kushinda unavyojijua. Yakaja akasema pia kwamba nakuonaga Mbezi Beach sehemu fulani hivi, kama uliwahi kuona dada ana mtoto anakuangalia sana, basi ni mimi. Yakaja akasema pia kwamba na umekuza hiyo brand, sio uongo aisee. Dukani mtu anasema naomba pedi au diapers za Zari. Huyu akaja akasema pia kwamba yani ni mimi kabisa huyo, kwa sababu kwamba na wanaziuza kwa sababu ya Zari, kwa sababu kwamba mimi hata jina sizijui, ila nasemaga za Zari napewa. Akaja akasema kabisa mimi mwenyewe jana nimefika namwambia naomba Zari chap, kwamba naomba Zari chap kidogo nikapewa. Akaja akasema pia kwamba mimi kwamba mimi Anasemaje usikia maana gani? Kwa sababu kwamba Zari Soft Care ndo tunanunua tukienda dukani, ila Mbezi Beach diapers wanauza bei tofauti na Bagamoyo nilipohamia. Okay. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Asa kwamba anasema kwamba they hate but they take notes. Yakaja akasema kwamba sisi kama Watanzania tunakupenda sana Zari the Boss Lady Mama Tiffah, Mungu azidi kukufungulia milango ya baraka juu yako pamoja na familia yako. Yakaja akasema pia kwamba kwenye hijabu kiukweli Zari the Boss Lady unaonekana so beautiful like a real queen. Kwa sababu kwamba hongera sana, huyo ni Lucy Munana. Yakaja akasema mashallah, Mwenyezi Mungu aendelee kukusimamia mashallah, kwa sababu kwamba huna kazi mbovu Zari the Boss Lady. We appreciate you. Yakaja akasema unajua nini Mama T? Anasema wewe you are the real definition of a true mother and a woman. Mwanamke anayejali watoto wa wengine kama wake na umebeba asili kamili ya mama wa Kiafrika, huringi na utajiri ulionao, badala yake unatumia utajiri huo kwa kuwa sehemu ya baraka kwa wengine, na huo ndio moyo kamili wa wamama na wanawake. Mwenyezi Mungu azidi kukujalia na kukubariki katika kila hatua unayopiga ili uzidi kuwa sehemu ya baraka kwa watu wengine. Anasema you even deserve to be a democratic leader. Naona bwana. Yeye akaja akasema pia kwamba the Queen Zari Boss Lady, huna baya wifi yetu Mama Tiffah, na sisi wateja wa bidhaa zako za Soft Care tuna kuahidi hatutakuangusha, tutanunua tu. Anasema kwamba alipo Zari Boss Lady na mimi nipo, napenda sana Mama Tiffah. Naona bwana. So ndo hivyo bwana, weka comment yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
And it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.